J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Faida ya mtazamaji, majina ni nani?
Alawi Bakari Maina,
Shabiki wa timu gani?
Young Africa.
Okay, ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tetesi ambazo zinahusisha baadhi ya wachezaji na klabu yako unazipokeaje? Tumesikia tetesi kuhusu Sankara Karamoko, tunasikia kuhusu Simon Msuva. Jana imekuja mpya kuhusu Augustine Okrah kurudi, ikisemekana kurudi kwenye ardhi ya Tanzania kuja kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wewe unazipokeaje hizi tetesi?
Ni habari nzuri kwa sababu wachezaji wote wanaohusishwa na Yanga ni wazuri. Kikubwa tunataka kuiongezea nguvu timu yetu, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya maeneo kama tutaongeza nguvu timu yetu itakuwa imara zaidi. Kwa hiyo ni tetesi nzuri.
Wakati wa usajili dirisha dogo kunakuwa na story nyingi sana, mchezaji anakuzwa sana, lakini akifika tunaona performance zinakuwa kidogo haziko vizuri. Ungependa nini ambacho kizingatiwe zaidi kwa klabu yako ya Dar es Salaam Young Africans? Tumeona kuna maingizo yanaingia lakini hayana faida kwa klabu yako.
Kikubwa cha kuzingatia katika usajili, umri na performance ya mchezaji. Usiangalie kwamba alifanya nini miaka iliyopita, ila tuangalie performance yake wakati huo anahitajika ipoje. Ndio mchezaji ambaye anaweza kuja kusaidia klabu. Kwa ninavyoona mimi kwamba performance ya wakati huo mchezaji unamhitaji ipoje. Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunachukua wachezaji tu alishawahi kufanya vizuri Kongo, alishawahi kufanya vizuri Morocco, lakini unakuta ni umri ushaenda, ile performance yake ishashuka, ila sisi tunamsajili tu.
Tuzungumzie Augustine Okrah, maana ndio tetesi mpya sasa hivi ambayo inazungumziwa kwa wingi. Augustine Okrah inasemekana kwamba Dar es Salaam Young Africans tayari washamalizana naye, ni bado kutambulishwa kwa taarifa za kusemekana. Unadhani akija pale Yanga kitu gani ambacho anaweza akawaofa kwa vile ambavyo unamfahamu tayari ameshacheza ligi kuu Tanzania bara hapa akiwa kwa watani wenu Simba?
Augustine Okrah ni mchezaji mzuri. Kama tutafanikiwa kumpata atatusaidia katika timu yetu, kwa sababu kwanza ana sifa mbili, anaweza akacheza winga ya kulia, anaweza akacheza winga ya kushoto. Kwa hiyo pale Yanga sisi upande huo wa mawinga ambao wako vizuri kama Augustine Okrah sisi pale hamna. Kwa hiyo na imani ya Augustine Okrah kama anaingia Yanga pale ana nafasi anayo na atatusaidia.
Tunaona maingizo ya mawinga hapo. Tumezungumzia Augustine Okrah, lakini pia tunasikia tetesi za Simon Msuva. Unaona kuna watu wanaenda kuachwa kwenye kikosi?
Lazima anapoingia mtu kuna mtu atapungua. Kwa hiyo kama tetesi hizo zinavyozungumzwa ni kweli, hao wachezaji wote ni wazuri. Ni imani kama atapatikana Yanga itakuwa imara zaidi.
Nafasi hiyo tunamwona ni ya Morocco ambaye amekuwa sio chaguo kubwa sana kwa mwalimu Miguel Gamondi. Unaona ni nafasi yake kubaki katika hizo tetesi zinavyoendelea?
Morocco nafasi yake kubaki ni ndogo. Kama atabaki sawa, lakini nafasi yake naiona ni ndogo kutokana na Morocco uchezaji wake ni wale mawinga wa zamani kwamba anakimbia afu cross anazopiga muda mwingine zinakuwa hazina effect kubwa. Lakini mawinga kwa mfano winga kama Simon Msuva au Augustine Okrah ni mchezaji ambaye anaweza akatembea kwenye pembeni ya uwanja lakini akaingia ndani na mpira akasababisha madhara zaidi kuliko Morocco.
Yanga tayari mshatambulisha mpaka sasa mchezaji mmoja Chekan kutokea Zanzibar, lakini tunaona wapinzani wenu Simba wakiwa wako kimya sana. Unadhani nini ambacho wanakisubiri kwanza? Kwa sababu tunaona Kombe la Mapinduzi linaanza na ndio sehemu ambapo walimu wanaenda kupima vikosi vyao, japokuwa wanakuwa hawaingizi ule mziki full kamili, yani full nondo. Unaona nini ambacho wapinzani wenu wanakiwaza sasa hivi?
Unajua dirisha dogo la usajili siku zote huwa halina maboresho makubwa sana. Ukiangalia upande wa Simba wao maboresho yao ni madogo. Japokuwa timu yao ndio hivyo, lakini kwa dirisha dogo hili sidhani kama anaweza wakaongeza wakafanya usajili mkubwa. Usajili watakaofanya labda pale ni mshambuliaji tu kuongeza nguvu au pengine na kiungo mkabaji. Ndio watu ambao wanaweza wakaongeza Simba wawili tu ili kuiongezea tu nguvu timu. Ila naona dirisha dogo la usajili halinaga maingizo mengi mapya kutokana na upatikanaji wa wachezaji na muda wenyewe unakuwa hautoshi.
Wanahusishwa kiungo mkabaji kama ulivyozungumza, lakini pale Simba kuna Fabrice Ngoma ambaye alisajiliwa na tuliona hapa kulikuwa tetesi ni kubwa sana, mara ameporwa airport, mara kuna hiki, lakini pia kuna Sadio Kanouté. Nadhani bado kuna uhitaji wa kiungo mkabaji bado.
Kwa ninavyoona Simba kiungo mkabaji bado shida wanayo, kwa sababu ukiangalia Fabrice Ngoma sifa yake kubwa akiwa juu ndo anacheza vizuri. Yaani akicheza namba 8 ndo anakuwa mzuri zaidi. Lakini anacheza kiungo namba 6 kutokana na Au mahitaji yaliyokuwepo kwa sasa hivi kutokana na huo mchezaji wa aina hiyo kwa Simba pale hayupo. Ndio maana unakuta anacheza dimba la chini, lakini kama anapatikana mchezaji kaliba kama ya kina Tadeo Lwanga, James Kotei waliosha kupita hapo, au yule Brazil aliyosha kupita pale Simba, lazima Fabrice Ngoma ataanzia juu. Kwa hata Kanuti naye ana sifa ya kucheza juu kuliko chini. Ndio maana unakuta Simba bado ule mtu wa kusimama chini bado hawajampata bado.
Yanga ni moja kati ya timu ambayo kwenye NBC Premier League imeshinda magoli mengi sana msimu huu. Lakini bado watu wanahitaji mshambuliaji wa kati. Unadhani kuna haja? Kwa sababu tumeona viungo ndio ambao wana magoli mengi na wanashinda.
Yanga haja ipo kupata mshambuliaji tena mkali ambaye anatisha mbele ya lango. Kutokana na mfumo wa Yanga anatumia viungo. Tumeona hata hapo kipindi cha nyuma Man City walivyomtoa Aguero walikuwa wanatumia viungo tu. Lakini ikawa ni timu ambayo kama vile haitishi. Wakaona hapa ina haja tumtafute mshambuliaji hatari kuipa nguvu timu. Ina maana Yanga hata bila mshambuliaji inaweza ikashinda. Lakini akipatikana mshambuliaji hatari unaitia nguvu timu kwamba hata kama ukasimama mechi ngumu unajua kabisa hapa kupata matokeo kuna asilimia kubwa katika timu. Ndio.
Sio hii kama inatengenezwa na mentality ya msimu uliopita, kwa sababu kulikuwa na Fiston Kalala Mayele ambaye yeye ndo alikuwa na magoli mengi sana na mshambuliaji wa kati.
Hiyo nani, Yanga lazima tupate mshambuliaji kutokana na mfumo wa timu. Tuseme ni mfumo wa timu nyingi duniani. Mshambuliaji ni muhimu. Kutokana na timu yetu sisi tunatumia sana viungo wa kati, viungo wa pembeni na viungo wa kati, ila mtu wa kusimama pale bado. Tunaye Musonda bado sio mzuri kusimama kwenye boksi, Mzize bado ni kijana mdogo anakuwa, Hafiz Kokoni ndo kabisa kachemka kutetea nafasi yake ambayo kachukuliwa ili kuja kuziba pengo la Fiston Mayele. Kwa hiyo tunahitaji kupata mshambuliaji ambaye ataisaidia timu. Sio kama kuiongezea timu uwezo. Lakini sio kama timu haishindi, hata kutumia viungo tunashinda, ila kupata mshambuliaji ni muhimu pale Yanga.
Unawaambiaje neno la mwisho mashabiki wa vilabu vyote viwili kutokana na tetesi hizi? Kumekuwa na tambo nyingi sana, lakini pia wachezaji wanaohusishwa sio kwamba kuna 100% wanaweza wakasainiwa katika hivi vilabu, kwa sababu ni tetesi, ni taarifa za kusemekana.
Mashabiki nawaambia watulie, waamini viongozi wao, waboreshe timu pale wanapoona kwamba tunahitaji kuboresha maeneo gani. Tusiwe wazungumzaji sana, tuachie benchi la ufundi na viongozi. Wao ndio watajua timu ina mapungufu wapi, waongeze nguvu wapi. Kwa sababu ukiangalia timu zote kila siku watu wanalia kitu hiki hakipo, kitu hiki hakipo. Upande wa Yanga ndio kama hivyo, tunafanya vizuri lakini bado wanazungumzia eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo na imani viongozi wanajua zaidi kuliko sisi.
Wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.